Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunahitimisha au tulipokuwa tunahitimisha mwaka wa huruma ya Mungu, Baba Mtakatifu Francisco alituandikia waraka wake kitume alioupatia jina Misericordia et Misera, na aliangazia ile Injili ya Yohane sura ya 8 kuanzia aya ya kwanza, baada ya yule mwanamke au yule mama aliyeshikwa au aliyeshtakiwa kwa Yesu katika uzinzi, akimchukulia yeye kama huyo aliye miserable ambaye alikuwa mbele ya huyo ambaye alikuwa ni huruma. Kipindi hiki cha Kwaresma ndivyo namna tunavyokuwa sisi sote mbele ya Mungu wetu aliye na huruma. Sisi ambao tumechakachuliwa, tumenyanyaswa, tumevurugwa kabisa na maisha ya dhambi, tunajiweka mbele yake huyu Baba mwenye huruma, na tunakwenda mbele yake tukiwa na matumaini kwamba huruma yake ni ya milele, tukiwa na matumaini kwamba atatupokea, tukiamini kwamba atatusamehe dhambi zetu. Ndugu zangu katika Kristo, masomo yetu yote mawili ya leo yanaelezea jambo hilo na yanatuleta katika mazingira hayo ya kikwaresma kwamba yuko mkosefu aliye mbele ya yeye mwenye huruma, na mkosefu huyu anapata ujumbe mmoja tu ambao unakuja kwenye kipindi hiki cha Kwaresma: tubu na kuamini Injili. Mkosefu anaalikwa kutubu, maana yake atambue kosa lake, atambue alipokosea, atambue alivyokosa uaminifu kwa Mungu, na hivyo ajinyenyekeze na kurudi kwa Mungu wake. Anaalikwa kuamini katika Injili ambayo ndiyo muhtasari wa maisha yote au fumbo lote la Kristo, liwe ndiyo kielelezo chake, ndiyo maelekeo yake katika maisha yake ya kila siku. Ndugu zangu, tunaingia katika changamoto hiyo ya kufanya toba, ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya dhambi, dhambi iliyoingia ulimwenguni, dhambi ambayo imemfanya mwanadamu apoteze ile sura yake nzuri, au aweze kufunikwa au kufubaishwa katika ule utakatifu alioumbwa nao tangu wakati wa uumbaji. Na kimsingi dhambi inatuondoa katika ule uwezo wa kuweza kuona wema wa Mwenyezi Mungu. Lakini mmoja anapokuwa anaanza safari ya toba, maanake tayari anakuwa ameanza kutoka katika usingizi huo wa mauti, katika hilo ambalo linamfanya awe katika giza na kurudi katika utakatifu. Ndugu zangu, dhambi ni yule ambaye anakuwa amepungukiwa ufahamu wake, anashindwa kufahamu, kutambua alipo sipo, alipo amekosea, na anapaswa kurudi katika njia au kurudi katika mstari ulio sahihi. Ndugu zangu, habari hii ya mwana aliyepotea na baba mwenye huruma imeelezwa kwa ufupi kabisa maneno hayo au wito huo wa kutubu na kumrudia Mungu mwenye huruma. Lakini ningependa tutafakari kwa namna ya pekee kwa nafasi yetu sisi kama akina mama, kwa nafasi yetu sisi kama tulio walezi wakuu katika familia, namna ambavyo tunaweza tukafanya mmoja kuwa ni mwana mpotevu au mmoja kuingia katika dhambi. Nasema hivyo nikitaka kusema kwamba katika dunia tunayoishi leo hii tunaweza tukaona, na kimsingi au katika ukweli tunaona watoto wetu na vijana wengi wanapotea, wanaenda katika njia isiyo sawa sawa. Lakini shida iko wapi? Mama zangu wapendwa, shetani yuko kazini na anapambana kweli katika majira yetu haya, na katika ujanja wake huo na hila zake anajaribu kuishambulia taasisi ya familia, anajaribu kuzisambaratisha familia zetu. Na familia ikitawanyika, familia ikigawanyika, matokeo yake si mazuri katika safari yetu kuelekea wokovu. Sisi akina mama tunao wajibu mkubwa wa kulinda na kutetea familia zetu. Haidhuru tutapita katika magumu namna gani, haidhuru tutakatishwa tamaa namna gani, bado nafasi yetu ya kuwa walezi wakuu, narudia tena, walezi wakuu katika familia haiwezi kuondolewa. Nilikuwa ninasoma ujumbe fulani katika kundi sogozi moja la WhatsApp, na kwa kweli nilikubaliana na maneno yale kwamba shetani amefanikiwa leo hii kuwateka kina mama na slogan inayosema haki sawa kwa halo, haki sawa kwa nani? Tunafahamu ile vilivyoanza vitu hivyo zamani. Tunakumbuka mkutano ule mkubwa uliofanyika kule Beijing mwaka 1995 na kadhalika na kadhalika. Haki sawa kwa nani? Kwa wote. Ni wazi kulikuwa kuna sababu na kulikuwa kuna nia thabiti kabisa ya kurudisha hadhi ya mwanamke katika jamii, na ilikuwa kweli imenyanyasika, hatukatai. Lakini leo hii juhudi hiyo ndio inatufanya tunalia. Juhudi hiyo ndio inatufanya tumepoteza ile nafasi yetu ya kulea watoto wetu vizuri. Mama yangu uliyeko hapa, neno langu ni moja tu, naweza nikaongea mengine mengi baadaye mbele, lakini naomba neno hili lishikwe hata mara moja, hata mara moja usichoke katika kazi ya malezi. Narudia tena mama zangu, hata mara moja usichoke kufanya kazi ya malezi, kuwalea watoto wako na hata mme wako. Usifikiri kwamba yeye hahitaji malezi yako. Kulea watoto na kulea mwenzako katika familia. Nimesema kwamba mwelekeo huu wa kusema haki sawa kwa wote taratibu umeanza kutuingiza katika kiburi ambacho Kinatuondoa katika haiba zetu za kina mama. Siku ya wanawake juzi tarehe 8, kwanza nimesahau kuwapongeza, hongereni sana kwa siku yenu akina mama. Hongereni sana. Niwie radhi nimesahau, kulikuwa ni mafungo mafungo tu. Nakumbuka katika moja ya hotuba zilizotolewa, mmoja nadhani kama sikosei ni mkuu wa wilaya ya Songwe, alizungumza kitu kimoja ambacho ni cha kutafakari. Akasema wakina mama wengi wanapoanza kuja kuchukuliwa na V8 nyumbani, anasahau kwamba yeye ni mke. Lakini alizungumza tu kwamba tunapoanza kuinuliwa na sisi tunajisahau, tunaanza kuwagandamiza na kushusha chini wale ambao zamani tulikuwa tunaona wako juu. Kwa hiyo hakui tena na haki sawa. Hakui tena na haki sawa. Tunaanza kusahau wajibu wetu wa msingi wa kifamilia. Tunaanza kupoteza tunu hiyo tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa walinzi na walezi wakubwa wa familia zetu. Aliongea kwa uchungu kidogo na kina mama walishangilia, sio walishangilia kwa sababu ya kisiasa tu au walielewa, lakini mimi nilielewa kwa ndani kabisa. Narudia tena neno nililosema, mama zangu, tusisahau hata mara moja, tusiache hata mara moja wajibu wetu wa kulea. Ndiyo, leo hii tunafanya kazi kama baba zetu. Leo hii na sisi tunahangaika kwa ajili ya kuhudumia jamii. Tunarudi nyumbani sawa, haina shida. Tunaweza kuwa tumechoka. Unaweza kuwa umechoka labda pengine kupika, umechoka pengine labda kuosha vyombo au kusafisha vitanda na kadhalika na vitu vingine. Lakini usichoke kazi ya malezi. Sasa hivi tunalia, kuna janga linatuandama kwa sehemu kubwa, hasa katika mahusiano ya kijinsia yanavyochakachuliwa na kugeuzwa. Sababu kubwa ni nini? Malezi yaliachwa huko nyuma. Wengi wanaofanya zile maungamo yao, confession zao hadharani, ni wazi wanasema tuanza mambo haya tukiwa bado tuko wadogo, tukiwa bado tuko pengine darasa la 3 la 4. Lakini pengine mzazi na zaidi wewe mama ulikuwa uoni wala ufuatilii, ukifikiri kwamba wajibu huo au ukidhani kwamba pengine uliowacha nyumbani wataendelea kuelekeza kutunza mwanao bila kumwangalia, ukijua kwamba wewe una wajibu huo wa kwanza. Leo hii tunaamini sana taasisi za elimu, tunaamini sana hizi NGOs na vitu vingine viwaelekeze watoto wetu namna ya kuishi katika dunia hii. Mwishoni tunaulia ni sisi. Na kweli mara nyingi wanaolia wa kwanza ni akina mama, kwa sababu wao ndio watakaolaumiwa kwa sehemu kubwa, watakaoonekana kwamba hawajafanya malezi yaliyo mazuri. Sitetee kina baba, lakini jamii inawaona ninyi katika nafasi hii kwa nafasi ya kwanza. Na hiyo tunapoona upotevu wa namna yoyote wa watoto wetu wa leo ambao wanakuja mithili ya huyu mwana mpotevu na kudai tupewe kile kinachostahili, na pengine wakati mwingine tunaogopa hata kuwaambia si sawa sawa. Maanake leo hii wakati mwingine watoto wanatukaripia tunakaa kimya tu, watoto wanatugomea, wakati mwingine tunakaa kimya, tunaona sawa sawa, tunafikiri kama tunawapeleka katika njia iliyo sawa sawa, wanaelekea katika mazingira haya ya huyu mwana mpotevu. Watapoteza utu wao, watapoteza hadhi yao, watatamani hata kujifananisha na nguruwe. Kujidhalilisha kwa namna gani huko, kujishusha kwa namna gani huko. Lakini sababu kwa sehemu kubwa, wewe mama umesahau au umelegea katika malezi yako. Tunapolia na kuzililia familia zetu, tujililie na sisi wenyewe.
Tujitafakari na sisi wenyewe. Upotevu wa watoto wetu una mchango mkubwa kutoka kwetu sisi tunapolegea na kutokutimiza wajibu wetu. Tutawaokoa, tutawaondoa huko tukibaki katika wajibu huo kwa uaminifu. Ninawasihi tena na kuwaomba tusisahau na wala tusichoke hata mara moja kutimiza wajibu wetu wa malezi. Tuwalee watoto wetu hata wakiwa na umri mkubwa namna gani, bado ni mtoto wako. Hata kama amekuwa padri kama mimi, mwelekeze, mwambie unapoona anapofanya si sawa sawa. Hata kama amekuwa na cheo kikubwa namna gani, mwelekeze, bado ni mtoto wako. Kituo cha 13 kinasema ni baada ya kifo ndio mwisho mashindano haya ya Kikristo. Na wewe mama, nakwambia ni baada ya kifo chako ndipo utakapopumzika wajibu wako wa malezi. Tumuombe Kristo katika ibada ya misa takatifu atutie nguvu kwa neema yake, atutumie Roho wake Mtakatifu kutuangaza na kututia matumaini ili tutimize wajibu wetu huo vizuri. Iwe ni toba yetu vile vile katika kipindi hiki cha Kwaresma, hasa pale tulipolegea, pale tulipodharau, pale tulipopuuzia wajibu huo wa malezi. Tumlilie Mungu wetu mwenye huruma, tumwendee, atatupokea na ataturudisha tena katika njia iliyo sawa. Tuendelee kuombea familia zetu, tuendelee kuombea watoto wetu, tuendelee kuombea jamii yote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.